Takbir! Tunaweza hatuwezi? Mbona sauti ndogo sana? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Basi kwa uwezo wa Allah, anasikia kauli hii na zimetoka katika nyoyo zenu, inshallah tutaweza zaidi ya hili.
Wa milioni 70 naye cha mtoto, kuna vidume wamempiku zaidi. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun fastabiqul khairat. Hivi ndivyo wanavyoshindania kheri Waislamu wa Tanzania. Kidume cha nne yeye ametoa milioni 100 keshi bila ya longolongo. Kidume cha tano naye akasema lazima ngoma iwe draw, naye akatoa milioni 100 keshi kabisa. Kidume cha sita naye ametoa milioni 100. Takbir! Sasa wa saba akasema kwa sababu namba 7 ni witri, lazima niwapige bao wote. Yeye ametoa milioni 150.
Takbir!
Allahu Akbar.
Tusiogope kuonekana sisi ni Waislamu. Sasa wewe utamwogopa binadamu kuliko Mwenyezi Mungu? Mimi nina fahari na najitangaza popote ulimwenguni kwamba mimi ni Muislamu.
Takbir!
Sasa kama mtu anachukia na achukie. Mbona wengine wanajitangaza wazi wazi na hewi nongwa? Kwa nini we nongwa kwa Muislamu kufanya mambo ya kuendeleza mbele Uislamu? Ndugu zangu, mwenye nafasi katika serikali, katika mashirika, katika makampuni, kama ni Muislamu usione haya.
Na mimi naitwa Muhammad Matano na nimepatiwa jukumu tu la kuweza kuwatambulisha kwenu na vile vile pia kwa Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ambaye kwamba tupo naye hapa. Labda vijana muunge laini moja ndefu tu hapa ili makamu wa rais aweze kuwasalimia. Anayefuatia anaitwa Muhammad Yombe, ndio anapeleka wa flagship breakfast show Kidokezo kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Anayefuatia anaitwa Mubarak Wazir wa Kilindi, namba ama Mr Question 1, anapeleka kipindi cha Adhau kwa Shauku. Anayefuatia ni ndugu yetu Kasim Limo mwenye kuendesha kipindi cha mashairi katika Radio Imaan, na atakuwa na kipindi cha Busati la Kiswahili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, leo ni tarehe 18 mwezi wa Disemba 2011. Ni siku ya kihistoria kabisa katika uwanja wa Taifa katika jiji la Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza Waislamu leo hii ndio uzinduzi rasmi wa kuchangia kuhusu Radio Imaan, ambapo imetayarisha kutoa TV ya kwanza kabisa ya Kiislamu katika Tanzania. Toka miaka 50 ya uhuru hatujawahi kuwa na TV ya Kiislamu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunataraji kiu ya Waislamu sasa itakuwa imefika mara pake na kukidhi haja. Na uzinduzi huu unafanyika leo katika uwanja wa Taifa, uwanja mpya wa Taifa, sio uwanja wa Uhuru. Huku ni uwanja wa Uhuru kwa bibi tunaita, lakini uzinduzi utafanyika huku katika uwanja wa Taifa. Watu nchi nzima, Waislamu kutoka mikoa mbalimbali wako hapa, na kama unavyoona watu wanazidi kumiminika katika uwanja huu. Leo kwa kweli ni siku ambayo Waislamu walikuwa wakiitegemea na kuisubiri kwa hamu kubwa kabisa, ambapo leo ndio uzinduzi wake.
Naam, ndio mfuatiliaji wa tukio hili la leo. Kama nilivyoeleza kwamba ni tukio la kihistoria kabisa, watu wanazidi kumiminika na watu wanatoka mikoani wanazidi kuingia katika eneo hili la uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuja kufuatilia uzinduzi wa kuchangia kuhusu Radio Imaan, kuhakikisha kwamba itaweza kusikika. Baba, habari yako bwana?
Sijambo, bwana, hali yako?
Nzuri. Leo ni uzinduzi wa kuchangia, tukio kubwa kabisa la kuzindua mchango wa kusaidia kuwepo kwa Radio Imaan hapa nchini, ambayo ni TV ya kwanza kabisa ya Kiislamu katika nchi yetu, jambo ambalo Waislamu walisubiri kwa hamu kubwa kabisa. Unasemaje wewe, unatokea wapi?
Mimi natokea hapa Dar es Salaam, nipo hapa Dar es Salaam na kama eneo ya Mbezi Msakuzi.
Unakaa maeneo gani? Jina lako ni nani?
Naitwa Bwana Ahmad Mkingie.
Aha, Bwana Ahmad Mkingie. Ah, vizuri sana. Kwa hiyo na wewe umekuja na familia yako leo au ni peke yako?
Kwa kweli mimi nimekuja peke yangu, kulingana na familia yangu haikuwa na nafasi ya kuweza kuja.
Unawaambiaje Waislamu ambao wanakuona saizi na wanakusikia huko mtaani, ambao leo hawakubahatika kuja katika kujumuika na wingi wa watu wa namna ile, wewe kama mmoja wapo unawaambia nini?
Kwa kweli kwanza nashukuru sana na waambia Waislamu wenzangu kwa kweli wajitokeze kwa wingi sana kuja katika uwanja wa Taifa kwa ajili ya kufurahi kutokana na hii hali ambayo ya kuweza kupata TV Imaan.
Aya, nakushukuru sana. Karibu sana katika uwanja wa Taifa. Hiyo mpendwa mtazamaji, kama unavyoona mwenyewe, hiyo ndio mandhari ya jiji la Dar es Salaam ambapo uwanja wa Taifa upo na mahala ambapo watu wanamiminika kama unavyoona mwenyewe. Leo ni siku ya kihistoria. Watu kutoka katika mikoa mbalimbali ya nchi ya Tanzania wamemiminika hapa katika kuja kushuhudia uzinduzi wa kuchangia TV Imaan. Ndugu yangu, kama hukuvutiwa na jambo hili, unasubiri nini tena ndugu yangu? Leo hii Waislamu tutakapokuwa tumepata TV utakuwa katika hali gani? Tazama, hiyo ndiyo mandhari ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni wilaya moja tu ya Temeke katika eneo ambalo uwanja huu upo, na hapa ni upande wa mashariki wa huu uwanja wa Taifa katika jiji la Dar es Salaam. Na huu ni uwanja mpya ambao kwa kawaida tumezoea kwamba matukio ya hapa huwa ni mechi tu, tena ni za kimataifa, si mechi za ndani ndani. Mechi za ndani zote zinachezwa katika uwanja huo hapo ambao unauona sasa hivi. Huo ndio uwanja wa Taifa wa zamani ambao mara nyingi mechi za ligi za Tanzania za humu humu zinachezwa, lakini tukio hili litafanyika katika uwanja huu ambao huu ndio upande wa mashariki, na watu ndio hawa wanamiminika wakipanda katika ngazi hizo ambazo unazoziona watu wanapanda kwenye ngazi wanazifuatisha mpaka wanakuja kutokezea ndani kabisa ya uwanja huu wa Taifa. Naam, sasa nataka nikupeleke ndani uone jinsi uwanja huu ulivyo. Huu uwanja ni uwanja mpana kabisa ambao unachukua maelfu ya wanaokaa, na nitajaribu kumuona anayehusika ili atuambie ni idadi ya watu wangapi wanaweza kuingia katika uwanja huu. Na kwa kawaida uwanja huu kama nilivyoeleza, mara nyingi huwa ni mechi za kimataifa kama ulivyoona hivi karibuni tu ligi ile ya nchi za Kiafrika wamemaliza mechi zao hapa, na vile vile hapa upande wa kushoto kwangu kabisa kule kuna TV kubwa kabisa ambayo watu wanapokuwa humu ndani wakiangalia matukio yanayofanyika, mechi na mikutano ya kiserikali, huwa wanaweza kuona picha ya matukio yanayoendelea katika TV hiyo. Habari yako mzee?
Safi.
Ndiyo mzee, naona umefika katika kuangalia tukio zima la uzinduzi wa kuchangia TV ya Imaan.
Naam.
Jina lako nani?
Naitwa Ali Muhammad Ali.
Utajisikiaje siku unaona watangazaji wako live katika television tofauti na sasa hivi katika radio?
Nitajisikia vizuri sana.
Asante na kushukuru sana. Nafikiri watu ndio kama wanavyoona wanazidi kumiminika na kuingia katika uwanja huu. Nataka sasa kufanyika humu ndani leo ni kwamba Waislamu wamehamasika vya kutosha kabisa. Hivi ninavyozungumza hapa ni asubuhi saa 3 na watu ndio kwanza wanamiminika na uwanja bado haujafurika vizuri, na uwanja huu idadi hii iliyopo sasa hivi kwa uwanja ule wa zamani inakuwa tayari wameshajaa kama utakavyoona tutakavyoshuka kule chini. Ndugu zangu, katika jambo la Kiislamu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia man lam yahtama bi amri almu'minina falaysa minna. Wewe Muislamu leo hii, hebu angalia namna radio Imaan inavyoweza kufikisha elimu bila mipaka, vipindi vizuri, mashehe unawasikia wakizungumza maudhui mbalimbali, na vile vile unaweza kupata kuchangia katika vipindi mbalimbali, kushiriki moja kwa moja kidokezo na vipindi vingine vizuri zuri. Sasa leo hii Mungu akipenda tutakuwa na TV. Unafikiri tutakuwa katika hali gani ndugu yangu? Leo TV Imaan wameonyesha mwelekeo mkubwa kabisa. Wacha tuwape nguvu, tuwa support.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا
Alazim. Takbir! Muda umetuacha, tumkaribishe Sheikh Nurdin Muhammad Kishki awe ni wa mwanzo kunguruma katika historia katika viwanja hivi vya taifa jijini Dar es Salaam, akija na mada yake ya umuhimu wa kuchangia katika vyombo vya habari. Sheikh Nurdin Kishki, faliyatafadhal. Niseme kwamba wewe ndio wa mwanzo kunguruma kufikisha kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika uwanja huu wa taifa tokea ujengwe.
Alhamdulillahi rabbil alamin,
Karibu sana.
wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman
Hapa inaonekana.
yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imamil mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Warham اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama hakika leo ni siku ya historia. Baada ya miaka 50 ya uhuru, Waislamu sasa wanaendelea kusonga mbele, au pengine ninaweza nikathubutu kusema tokea Tanzania ianzishwe kwa mara ya kwanza sasa Waislamu wanapata televisheni yao. Kwa hivyo ni siku adhimu kabisa na ni siku ambayo ya kihistoria kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mambo yaliyomsaidia na kumpelekea kupata nguvu na pawa ya kuweza kuisukuma mbele gurudumu la Uislamu ni pale alipopata wale masahaba zake ambao wengi wao walikuwa wenye mali. Tukumbuke ya kuwa tumo katika zama ambazo mali huhitajika sana katika Uislamu. Dunia ya sasa, ili Uislamu uweze kusonga mbele, lazima na mali ipatikane. Mke wa kwanza kabisa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa tajiri, Bibi Khadija, na Allah alijua ya kuwa mtume wake lazima atahitaji mali katika kulisukuma gurudumu la Uislamu, na ndiyo maana akamwandikia na kumjalia mke wake wa kwanza awe Bibi Khadija, mfanyabiashara mkubwa kabisa na ni tajiri katika matajiri wa Makka. Na sio hilo peke yake, akaja akamjalia makhalifa wanne ambao wote walikuwa wakijiweza. Abu Bakar as-Siddiq, kumbuka ya kuwa alijitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi alipogundua ya kuwa mali nayo ina nafasi yake katika Uislamu.
Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu katika suratul Laili pale aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhi yuti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Ulama ulumma wanatuambia ya kuwa Abu Bakar alichokitoa ni faida nzima ya siku nzima katika biashara yake. Ina maana kwa siku kama income yake ilikuwa milioni 200 faida tupu, basi alisema hii yote leo, faida niliyopata leo katika biashara yangu nitaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Jambo ambalo likamstaajabisha Mtume Muhammad, akamuuliza, ya Aba Bakr, madha tarakta li ahlik, ewe Abu Bakar, na kuona umetoa faida zote ulizopata katika siku ya leo, ndugu zako, familia yako, watoto wako umewaachia nini? Akasema, taraktu fihim Allah wa rasula, nimewaachia Allah na mtume wake. Ndipo Allah akamsifu akasema, alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Akamsifu ya kuwa alichokifanya Abu Bakar si kwa sifa, si kwa riaa, si kwa sum'a, bali alifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Aliyafanya yote haya kwa kutafuta radhi za Mola wake mtukufu, wala saufa yarda, naye atakuja kulipwa siku hiyo ya Kiyama mpaka atakuja kuridhika kwa kiasi ambacho Mola wake atakavyomlipa. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zetu wa The Islamic Foundation wametupa heshima ya hali ya juu Waislamu wa Tanzania. Wamenyanyua vichwa vyetu na wamepandisha mabega yetu. Mpaka hivi leo tuna uwezo kuanzia siku ya leo nasi kujisikia na kujifaharisha, hata kutembea kifua mbele kwa kile kitendo cha wao kujitahidi kufikia hapa walipofikia. Mpaka leo sasa tumekusanyika katika uwanja huu wa Taifa, uwanja mpya kwa ajili ya Waislamu kuchangia na hata kusherekea kupata televisheni ya Kiislamu. Lakini tufahamu ya kwamba haya mambo hayaendi hivi hivi kwa dua tuna kunuti. Haya mambo yanataka na mali vile vile. Nani katika siku ya leo katika uwanja huu wa Taifa aliye tayari kufanya biashara na yule aliyenyanyua mbingu saba na pasi na nguzo? Allah anasema katika suratu Saf, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu. Mahafidhul Quran wanatuambia ya kuwa hii nidaa ya watu wa imani, ya ayyuhalladhina amanu, ndani ya Qur'ani nzima imekuja mara 88 hadi 90, wito maalum kwa watu maalum kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi mlioamini, je, niwaelekeze juu ya biashara ambayo itawaokoa na adhabu iliyokali kabisa? Tu'minuna billah, kwanza kabisa kumwamini Allah wa rasuli, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, na muwe tayari kuipigania dini ya Allah Biamwalikum, kwanza kabisa kwa mali zenu, wa anfusikum, kisha kwa nafsi zenu. Qaddama almala ala nafsi in dalla ala shay'in inma yadullu ala ahamiyati almali fi alislam. Allah anasema mupiganie dini ya Allah kwanza kwa kutoa mali zenu kisha nafsi zenu. Lakini tathmini inaonyesha Waislamu wa zama hizi tumekuwa mabakhili mno katika mambo ya khairati. Anayetaka mambo yake kuwa mepesi, anayetaka Allah amuondolee dhiki zake, tafashi zake, ugumu wa maisha yake, atoe katika njia ya Allah. Hayo ameyasema Allah katika Suratul Lail. Sikiliza vizuri. Allah anasema wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Fa amma man a'ta wattaqa, ama yule atakayetoa, wattaqa, kisha akamcha Mola wake. Tazama Qur'ani inavyokwenda kwa mfumo huu. Kwanza ametoa kisha akamcha Mola wake. Na katika Suratu Safi kwanza ametanguliza mali yake kisha nafsi yake. Allah anasema fasanu yasiruhu lilyusra, huyo tutamfanyia mambo yake kuwa mepesi kweli kweli. Anayetaka mambo yake kuwa mepesi atoe daima katika mambo kama haya yaliyokuwa mazuri. Kisha akasema wa amma man bakhila wastaghna, ama yule atakayefanya ubakhili akajitosheleza, hana mpango na Allah wala mtume wake, hana mpango na suala zima la Uislamu. Wakadhaba bilhusna, akakadhibisha yale yote yaliyo mazuri yaliyokuja katika kitabu na sunna. Fasanuyassiruhu lilusra, hakika tutamfanyia ugumu kweli kweli mambo yako. Ukiona mambo yako magumu ya kimaisha, usimtafute mchawi, wewe bakhili pengine. Ndio maana Allah na yeye anakupa uzito wa maisha. Angalia Uislamu, angalia Qur'an katika suratu At-Tahrim. Maana Waislamu wa zama hizi ukisikia kutoa, akili inasafiri inakwenda kwa matajiri wakubwa. Akili inasema ehe, hii aya sasa ya bilionea hii aya ya tajiri fulani, hii aya ya kampuni fulani. Kumbe Qur'ani haibagui. Qur'ani inasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu ay duyiqa alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe kila mwenye wasaa kadri ya wasaa wake unavyomruhusu. Tajiri mkubwa, bilionea, leo unatakiwa tuone mamilioni ya pesa ukitoa katika Uislamu, hasa ndugu zangu ambao wamefadhili mno mambo ya kipuuzi, mambo ya mipira. Uwanja huu siku ya Kiyama utakuja kuwa shahidi kwa wale ambao waliwahi kuthubutu kudhamini viti vyote hivi unavyovishuhudia kwamba watu waingie bure. Mimi najitolea. Hamjui Waislamu kama haya yameshawahi kutokea? Anatokea Muislamu anasema mechi ya muda huu kwamba mimi nitakuja kudhamini bure, ingieni wote, mimi nitalipa kila kitu. Allah, katika mambo maswali manne ambayo ataulizwa mwanadamu siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi iliyo sahihi, lan tazula qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba'i khisalin. Anasema Mtume, kamwe unyayo wa mja siku ya Kiyama hautonyanyuka kwenda popote pale mpaka yule muhusika aulizwe mambo manne. An shababihi fima abla, ujana wako umeuingiza katika mitihani gani? Wa an umrihi fima afna, na umri wako umeumaliziaje? Wa an mali, na mali yako uliyoichuma, min aina iktasaba, umeichuma chuma vipi? Wa fima anfaqa, na umeitoa katika njia gani?
Wito kwa Muislamu yoyote yule ambaye ameshafadhili sana mipira, ambaye ameshafadhili sana miziki, ambaye ameshafadhili sana upuuzi kwa ujumla, ili yale yote uliyoyafanya uweze kusamehewa, njoo leo utoe katika Uislamu. Qur'ani inasema innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika ya mema hufuta maovu. Na Mtume anasema wa atba'i sayiata alhasanata tamhuha, ukifanya kosa haraka kabisa kafanye jema, kwani jema lina tabia ya kufuta dhambi au kosa. Kama uliwahi kutoa milioni 200 hadi 500 kwa kumbukumbu yako katika mambo mbalimbali ya kipuuzi, ili zile pesa zisije kukuunguza siku ya Kiyama, njoo kama hizo au zaidi uzitoe katika Uislamu. Njoo uiwezeshe TV Imaan ili Waislamu wapate kuwa na iman. Njoo uchangie na wewe kueneza hii nuru ambayo Allah ametutunuku Waislamu wa Tanzania baada ya miaka 50 ya uhuru. Nakumbuka katika ukhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika ghazwatu Tabuk, Mtume alikuwa hahitaji sana wanajeshi wakati huo kama alivyokuwa akihitaji mali. Akapanda juu ya mimbar akawahimiza Waislamu kutoa katika siku ile ambayo ilikuwa ni siku ngumu. Akasimama Uthman ibn Affan akasema, ya Rasulullah, alayya mi'atu ba'irin biahlasiha wa aqtabiha. Akasema, ya Rasulullah, tuliza pressure, mimi Uthman nipo, madama Uthman niko hai, Uislamu hautopata matatizo. Mimi nitatoa ngamia 100, tena waliokamilika kwa mavazi yao, kwa kila kitu chao. Mtume akaendelea kutoa, akateremka katika mimbari yake ngazi ya pili. Alipoona masahaba wengine wanajiuliza uliza na kujishauri na kutafakari, Uthman akasimama tena, alayya mi'atu ba'irin ukhra biahlasiha wa aqtabiha, ewe Mtume, nakupa bishara tena, mimi natoa tena ngamia 100 waliokamilika kwa kila kitu. Ikaenda hivyo mpaka Uthmani akafikisha ngamia 300 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, jambo ambalo likampelekea Mtume Muhammad kutoa machozi. Kisha akamwelekeza kidole kama unavyoshuhudia, akasema, ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Uthman ibn Affan hatopata tena matatizo kutokana na haya aliyoyafanya katika siku ya leo. Hayakuwa hayo tu, kumbuka ya kuwa Uthman ibn Affan ndiye aliyenunua kisima cha Ruma wakati ambao kulikuwa na uhaba wa maji. Masahaba wanahitaji maji, wanahitaji kisima. Kisima kilichopo Madina ni kimoja, Bi'ru Ruma. Akasimama Mtume akasema, man ishtara bi'ra Ruma falahu aljanna, yoyote atakayenunua kisima cha Ruma huyo ataingia peponi. Uthman akasimama akanunua kisima cha Ruma. Man jahaza jaisha al-usrati falahu aljanna, mwenye kuandaa jeshi hili kipindi kigumu kama hichi, zaidi ya wanajeshi wa Kiislamu 30,000, Uthman ibn Affan akaingia mfukoni akawapa kile kinachohitajika katika vita. Katika amu Ramada, katika ukhalifa wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Waislamu walikuwa wanakaribia kufa kwa njaa, kwa ukame, wanakwenda kwa Sayyiduna Umar, wanamshtakia juu ya ugumu wa hali. Anasema, isbiru wahtasibu, fanyeni subira, tieni nia kwamba Allah atakulipeni juu ya mashaka haya mnayoyapata. Kisha Umar akasema, insha Allah, baada ya masaa tu Allah ataleta faraja yake kwenu, hamtokufa kwa njaa nyinyi wanafunzi wa Mtume Muhammad. Ghafla ndugu yangu Muislam, ukaingia msafara Ngamia 1000, kila mmoja amebeba unga wa ngano, kila mmoja amebeba mafuta, kila mmoja amebeba zabibu. Ngamia 1000 katika zama hizi waweza kusema sawa na skani ya 1000 semi trailer, kila moja imejaa kwa mizigo. Matajiri wote wakawa wanaifuata nyuma mpaka msafara ukatua katika nyumba ya Sayyiduna Uthman ibn Affan. Lakini nu'tika bidirhami dirhamaini, wakawa wanapanda dau katika kununua biashara yake. Kila wakipanda anawaambia yupo atakayenipa zaidi ya hichi ambacho mnataka kunipa. Wanapanda, naye anasema yuko aliyotoa zaidi yenu, mpaka mwisho akamwambia, wallahi wewe Uthman, unajua wazi kabisa sisi ndio wafanya biashara wakubwa katika mji huu wa Madina, hakuna mwenye uwezo zaidi yetu sisi ya kununua biashara yako hii kwa gharama ambazo sisi tumezitaja. Uthman akasema yupo. Wakadhani ni mwanadamu wa kawaida. Akasema Allah, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, ameniahidi ndani ya Qur'ani, walhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja mtalipwa sawa na thawabu 10, mfano wake sawa na thawabu 10. Kisha Uthman akasema ushhidu Allah, namshuhudilia Mwenyezi Mungu na nyinyi kuweni mashahidi, ngamia 1000 wote hawa na kila walichobeba mimi nimetoa sadaka kwa ajili ya Waislamu na Uislamu. Katika research fupi niliyoifanya, kipi kinachowapelekea matajiri wa Kiislamu kuwa wagumu? Huwa wana madai, pengine wanahitaji kuelimishwa. Wanasema hivi, tunatoa shekhe, lakini nyinyi si mnatufundisha tutoe kwa mkono wa kulia mpaka kushoto, usije ukajua kulia imetoa kiasi gani? Sasa sisi tunawauliza Waislamu wenzetu hawa walioghafilika, unaposimama popote pale ukasema mimi natoa kiasi fulani, sio milioni 1 wala 5 wala 10, kuanzia 100 na kuendelea. Anajibu anasema haya si mambo ya kidunia, lakini mimi naomba niwape ukumbusho, kutoa sadaka waziwazi si kosa. Qur'an inasema in tubdu sadaqati fani'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum. Ikiwa mtatoa sadaka waziwazi, kila mtu akasikia kwamba mimi leo kampuni fulani leo itaichangia TV Imaan kiasi fulani, Qur'an inasema hiyo ni neema kubwa. Fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum. Na mkisema mtoe kwa siri zaidi, hiyo pia ni kheri. Kutoa waziwazi ni neema kubwa na kutoa kwa siri ni kheri kubwa. Yote mawili haijakatazwa katika Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, katika kumalizia, naomba upokee hadithi hii ya Mtume Muhammad. Leo katika uwanja huu wa Taifa kuna malaika wawili wameteremshwa na Allah. Pengine tunao katika uwanja huu wa Taifa. Mmoja anaomba dua iliyo nzuri, mwingine anaomba dua iliyo mbaya. Mtume anasema ma min yawmin yusbihu al-abdu fihi, hakuna siku ambayo mja akiamka ndani yake isipokuwa illa wa malakani, isipokuwa kuna malaika wawili. Mmoja anaomba anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, kila atakayetoa leo katika Uislamu huyo umpe maradufu. Malaika wanazunguka katika ardhi ya Allah kuwa Chunguza nani na nani wanatoa katika Uislamu. Na wa pili anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa. Na wa pili anasema ewe Allah, kila aliyebakhili siku ya leo, kila atakayeizuia sumni yake kutoa katika Uislamu, huyo mnyime mara mbili yake. Leo uwanja wa Taifa, naamini malaika hawa wapo, na kila atakayejitokeza waziwazi akasema natoa kiasi fulani kwa ajili ya kuiwezesha TV Imaan, huyo malaika atamtaja kwa jina, ewe Allah, fulani bin fulani mlipe maradufu. Ama yule atakayesema ya kuwa ananiona nani, malaika naye watamwombea Allah amnyime mara mbili. Kina mama wa Kiislamu, historia inaonyesha wa kwanza kabisa kumkubali Mtume Muhammad ni mwanamke Khadija bintu Khuwailid, mke wake. Historia inaonyesha wa kwanza kuuawa katika Uislamu katika zama za Mtume ni Sumaya, mwanamke. Tathmini inaonyesha wanawake mnawapiga bao wanaume. Leo tunataka kuona wakina mama wa Kiislamu wa jiji hili la Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama, kama huamini muulize mama. Shahidi wa yote haya ni Saidi Mwema, tena yupo Dodoma, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za Kiyama. Kina mama wa Kiislamu mliotunza taa sana tarabu, kidole juu, nitadumu naye kwa nguvu za manani. Leo mnatakiwa sasa kidole kiwe juu kwa ajili ya Uislamu. Kina baba wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu, masharo baro, leo mnatakiwa hapa kuonyesha wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Leo ndo siku ya kushindania mambo ya kheri. Ndugu zangu Waislamu, nimalize kwa kukwambieni ya kuwa tusiishie kupongeza tu walichokifanya ndugu zetu the Islamic Foundation, bali tuwaunge mkono. Wa Yemen wanasema yad wahid matsafig, mkono mmoja hauwezi kupiga makofi. Waswahili wanasema kidole kimoja hakiui chawa. The Islamic Foundation hawawezi kufanya chochote bila ya nyinyi Waislamu wenzao. Tuungane, tuwe pamoja, na leo tuonyeshe maajabu na walimwengu leo wajionee. Ikiwa Arusha wamechangia zaidi ya milioni 300 na kuendelea, hili ndio jiji baba. Serikali ipo hapa baba, rais yuko hapa baba, Dar es Salaam ndio mji wenyewe baba. Basi watu wa Arusha wapo, Imam Hanbal yupo, atakwenda kutucheka sisi watu wa Dar es Salaam ikiwa watu wa Arusha watatupiga bao. Naomba nimalizie ndugu zangu, mimi huwa siku hizi nimekuwa mashairi kwa heshima ya mwenyekiti wa The Islamic Foundation na wote kwa ujumla pamoja na mashekhe, munipe ruhusa na mashairi yangu mawili, kwa sababu mashekhe mnajua inna minash-shi'ri la hikma, mashairi yana hikma. Na mashairi yangu mawili nimejaribu kuyatunga kwa ajili ya TV Imaan na Radio Imaan. Ninaanza na shairi ya TV Imaan. Kwa kuwa sina sauti nzuri ya kusoma mashairi, nitayasoma tu hivi hivi kama nazungumza. Nadhani Radio Imaan kuna wataalamu wazuri wa kuyasoma mashairi haya kwa sauti nzuri. Sikiliza vizuri sasa. Mshairi ni Abu Ibrahim wa Ismail Nuruddin Kishki, mshairi mdogo mdogo, lakini bado hajakomaa, na Kiswahili chenyewe mnakiona umo umo, kuna Kiyemeni umo umo. Allahu akbar. Mshairi anasema chereko leo chereko, shangwe na vigelegele, twafurahi kwa vicheko, zimeondoka kelele, kwa wale wenye vituko na zao nyingi kelele, Wameshakaa kitako, TV Imani ile pale. Kila siku hangaiko, nani wa kutibu ndwele? Gonjwa la mmomonyoko wa maadili bwelele. Sasa mwisho wa sumbuko, TV Imani dole. Waislamu muliko, ipeni kipaumbele. TV zingine mwiko, kuwasha kwenye sebule. Zifanyeni kama bwiko au mdudu chechele, ili kuvuka kivuko tuzidi kusonga mbele. TV Imani ndiyo yako, uipe kipaumbele. Haya, tuanze mwamko kuifikisha kilele. Changia wako mshiko, japo kwa fedha kichele. Na kama una limbuko, toa kiasi fungule. TV Imani ndiyo yako, uipe kipaumbele. Mashekhe huko muliko, mashekhe huko muliko, muje onekana mbele. Wahadhiri nyuma yako, ewe babie sheghele. Watangazaji mliko, tokeni kifua mbele, tuwaone nyuma yako mzee wa afya tele. TV Imani ni jiko, TV Imani mchele, TV Imani ni mwiko, TV Imani kiwele, TV Imani tandiko, TV Imani teule, TV Imani ni yako, uipe kipaumbele. Hii sasa ni shairi la TV, ama shairi la radio, sikilizeni vizuri. Inasema, sikiliza radio Imani ili upate imani, kwani bila ya imani huwezi kwenda jinani. Kweli radio Imani yatamba juu angani, tumeishangaa yakini Sumbawanga milimani, tumeikuta hewani watu wanaithamini, wakutapo njiani wao na radio Imani. Kusikiliza acheni maneno ya mafatani, aliyochagua Imani ni mwenyewe Manani. Leo radio Imani kweli haina kifani, hata katika medani hatokei mshindani. Washa radio Imani wewe na wako jirani, uwapo kwako chumbani, hata nje hadharani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa heshima na taadhima, shairi hili namkabidhi mwenyekiti wa The Islamic Foundation ndugu yangu Al-Akh Arif Mbarak An-Nahdi.
Takbir! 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 Ndugu Waislamu, napenda nitawe tangazo moja. Shukrani za kipekee ziwamiminikie Amana Bank, bila kusahau SMV, shirika la madaktari wa Kiislamu waliojitolea huduma bure katika uwanja huu wa Taifa kwa kongamano la leo. Allah atawalipa kheri na fanaka.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Ndugu mliohudhuria, ndugu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, kutokana na ufinyu wa muda uliotengwa wa dakika zisizozidi 15, nitajaribu kueleza juu ya mada hii kwa ufupi sana. Mada yenyewe kama ilivyotambulishwa ni misingi ya upashanaji habari kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Ndugu zangu Waislamu, muhimma au kazi au jukumu la upashaji wa habari kwa maana ya kukusanya habari na kisha kuziwasilisha kwa jamii ni moja katika kazi ngumu sana, kazi muhimu sana, lakini ni kazi yenye hatari sana. Unaweza kusema dawa ya Kiislamu kulingania kazi ambayo imeanza kwa manabii waliotangulia kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ikahitimishwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuifanya yeye kikamilifu na kisha kuurithisha umma. Hiyo kazi utaona maana yake ni ukusanyaji wa habari na kuzifikisha kwa umma. Vyombo vya habari, iwe ni magazeti, majarida, radio, television, mabango na vinginevyo, vinachofanya ni kukusanya habari kisha kuziwasilisha kwa umma. Sasa habari hizo zikikusanywa kwa uaminifu na kwa kuzingatia misingi iliyoainishwa na Uislamu, zitaufaa umma na kuendeleza umma na hatimaye kufikia mafanikio. Lakini kinyume chake, ikiwa vyombo hivyo vitaokoteza okoteza habari kutoka kwenye vyanzo visivyoaminika na hatimaye vikaziwasilisha kwa umma, bila shaka matokeo yake yatakuwa mabaya sana. Miongoni mwa wanavyuoni wakubwa wa Kiislamu, Abdullah ibn al-Mubarak anaelezea umuhimu wa kuzipokea habari kwa taratibu za kuaminika. Yeye anasema masala ya kukusanya habari kupitia mtu anayeaminika hatimaye mwingine na kisha ukaziwasilisha kwa uaminifu, hilo ni sehemu kubwa ya dini. Anasema, nami namnukuu, anasema al-isnadu min ad-dini walaula al-isnadu la qala man shaa ma shaa. Isnad ni ule mpango wa kupokea habari kutoka mkono unaoaminika kuja mwingine mpaka mlaji wa habari, mtu wa mwisho anayepokea, ikawa habari zinapokewa kwa uaminifu.